Unatazama Shafii Ramadhani TV.
Ya, ndugu mtazamaji wa Shafii Ramadhani TV, niko na mwalimu wa ngumi Kijazi. Ni mwalimu ambaye anakuza vipaji vingi sana. Amekuja kufufua mchezo wa ndondi hapa mkoa wa Kigoma. Amekuja kuvumbua vipaji ambavyo vilikuwa vimekosa watu sahihi wa kushika. Huyu ni mtu sahihi mkoa wa Kigoma kwa sasa hivi, kwa sababu ameweza kujitolea muda wake, ameweza kutoa ujuzi ambao yuko nao kwa ajili ya vijana ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Tuko naye mara moja, tunataka tujue kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi. Mzee, habari yako?
Safi.
Shikamoo.
Ah,
Mimi naitwa Kayanda Junior. Si mwenzangu anaitwa nani?
naitwa kocha Kuduba.
Kocha Kuduba.
Kuduba.
Okay. Leo tumekuja kwenye dojo yako, kwenye dojo ambao umekuwa ukifanya training na vijana ambao wanataka kutimiza ndoto zao.
Na
Ni kitu kizuri sana. Kwanza mazoezi ni afya, mazoezi ni kitu ambacho kinaweka mtu vizuri.
Kunyoosha mikono kidogo.
Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hichi?
Mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimeona ngumi hapa ni kama zimezorota sana.
Sawa.
Na miaka ya nyuma ngumi zilikuwa ziko juu. Nimewahi kutrain hapa vijana wengi wakaenda mpaka timu ya taifa.
Sawa.
Sasa hapa katikati kwanza tulisimama kwa sababu ya kukosa vifaa, tatizo vifaa hakuna.
Sawa sawa.
Sasa na mchezo wa ngumi unataka vifaa.
Sawa sawa. Lakini naomba kuuliza kitu kimoja. Wilaya ya Kigoma mjini, si kuna kupitia afisa utamaduni, si kuna chama cha ndondi mkoa wa Kigoma?
Chama cha ngumi kilikuwepo, kilikuwa kinaitwa Lake Bomba.
Ndio.
Lakini viongozi waliochaguliwa mpaka leo hakuna hata mmoja.
Kwa nini hawapo?
Wengine walishahama mkoa huu, yaani akajikuta niko mimi kocha
Ina maana ni chama ambacho hakipo hai mpaka sasa hivi.
hakipo hai.
Okay.
Kinaitwa Lake Bomba.
Kwa hiyo baada ya chama kile kufa hakuna chama cha ndondi mkoa.
Hakuna chama tena.
Wewe kama muasisi wa mashindano haya, muasisi wa michezo hii, nyinyi ni watu ambao mnaweza mkapita mbele na kuweza kuwapigania vijana ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Ni kitu gani ambacho unafikiria kufanya, kwa sababu hakuna chama na ukiangalia kuna uhaba wa vifaa, wanafunzi wanakuwa wengi wanataka kufanya training, mwisho wa siku wanakosa vifaa na kuweza kushindwa kutimiza ndoto zao. Ni ipi kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Kitu gani ambacho unafikiria kufanya kwa ajili ya vijana hao?
Mimi kama kocha niliyesomea ualimu wa mchezo huu naona si vizuri mimi kama mtaalamu nikae tu bila vijana kuwaendeleza.
Sawa.
Mimi kama mtaalamu lazima nifanye kazi yangu ya utaalamu.
Sawa.
Masuala ya uongozi ni masuala mengine. Kwa hiyo sasa yuko afisa mchezo wa mkoa ambaye anaitwa afisa mchezo wa mkoa, anatakiwa alione hili, ashughulikie sasa kuhakikisha kwamba watu kama hawa wanafanyaje, wanatengenezewa na waunde uongozi waweze kuongoza hivi vilabu. Lakini kwa mimi kama mtaalamu nashindwa, lakini mimi siwezi kukaa tu, nitafundisha na nitapata wachezaji.
Okay, moja ya changamoto kubwa ambayo nimegundua ni kwamba mkoa wa Kigoma hasa wilaya ya Kigoma mjini hakuna chama cha wilaya ya ndondi mkoa wa wilaya ya Kigoma, hakuna. Na afisa utamaduni inabidi kutazama hili kwa sababu hii ni engo nyingine ambayo ina fursa kubwa sana kwa vijana. Ni engo ambayo vijana wengi wanatengeneza maisha yao na pia wanakuwa salama zaidi kutokana na changamoto kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi kuna janga la magonjwa ya ukimwi na muda huu ambao wanafanya mazoezi ni muda ambao una vishawishi vingi sana. Kwa hiyo wanakuwa wako salama sana.
Tunaepusha mengi.
Kwa hiyo moja ya wito wa kocha wa ndondi wilaya ya Kigoma mjini ni kocha ambaye amekuwa anajitolea tu, anafanya kutoka moyoni, hana vifaa vya kutosha, hana vitu vingi vya kuweza kutoa ujuzi wake, lakini pia hana support nzuri sana kutoka sehemu yoyote. Ni watu wamekuwa wanajitoa wenyewe. Naamini huu ni wito kwa vijana ambao wanataka kufanya mazoezi, watu ambao wanataka kucheza mpira wa ndondi. Huyu ni mwalimu ambaye anaweza kusupport kwa nafasi yake, lakini kama kuna watu wengine ambao wanavutiwa na mchezo huu na wanatamani kuona ndondi inafika mbali, waweze kuja kusupport mchezo huu. Usikose ndugu mtazamaji wa Shafii Ramadhani. My name is Kayanda Junior. Nimekuja kwenye dojo ya Ngumi Kijazi.
Bosi najua maana afanya mazoezi wapi?
Ni maeneo ambao wamekuwa wakifanya mazoezi, Maeneo ambayo amekuwa akitrain, yuko na kocha wake, yuko na washikaji wengine wanafanya mazoezi. Tumekuja kumtembelea tuweze kuona jinsi gani anafanya mazoezi, tuweze kuona jinsi gani anaweza kutrain na mwalimu wake.
Ndiye pambano lake anaendelea kufanya mapambano alikuwa alishinda.
Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi kutoka kwake, atatueleza changamoto ambazo anakutana nazo, ni vitu gani ambavyo anahitaji kutoka kwa wadau mkoa wa Kigoma ili aweze kutimiza ndoto zake.
Alinipigia simu anaenda kufanya mapambano sijui wapi. Nikamwambia nenda mwanangu, nakuombea dua.
Hii ni icon ya mkoa wa Kigoma kwa sababu kumekuwa kuna uhaba wa mabondia kutoka mkoa wetu, na wamekuwa ni watu ambao wanaogopa mchezo, lakini mchezo ambao umekuwa ni fursa kubwa kwa vijana, na kama watautumia vizuri wanaweza wakatimiza ndoto zao.
Sasa sijui kama atakuwa ameshinda au la.
Twende tukamuone Ngumi Kigazi akifanya mazoezi na mambo mengine yakiendelea, tutaenda kujifunza mbele yake. Ndugu mtazamaji wa Shafii Ramadhani TV, tayari training imeanza, tunaenda kumuona Ngumi Kigazi. Ngumi Kigazi.
Kama kawaida. Ndio mimi.
Haina noma. Sema nini? Nataka kujua. Nimekuja training kwako kuangalia mazoezi yako.
Ya.
Nimepata sifa nyingi kutoka kwako kwamba ni kijana ambaye umejaribu kuthubutu kuweza kuintroduce mchezo huu kwa Kigoma. Ni mchezo ambao ulikuwa umelala kwa Kigoma, lakini umejaribu kuthubutu na umeweza kuvutia. Kuja kujua historia yako kwa ufupi na nini ambacho unafanya sasa.
Kwa kweli sasa hivi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo nimefikia. Kwa sababu nimevumilia katika kitu ambacho nachokiamini mimi, na hapa nilipo hatua niliyofikia namshukuru Mwenyezi Mungu, hapa niko mazoezini. Najua ipo siku nitampata mtu ambaye ninamtamani katika maisha yangu.
Okay. Kitu gani unatamani kwa maisha?
Kweli nahitaji nitimize ndoto zangu kwa sababu kipaji hichi nakipenda. Ngumi iko katika damu yangu. Na nimepambana mashindano mengi lakini bado sijapata mtu ambaye anaweza kunitrain kwa sababu sijashinda pambano hata moja.
Okay, nini tatizo lako kubwa ambalo linachangia wewe kuchelewa kutimiza ndoto zako?
Ni kweli changamoto kubwa hasa hapa kwetu mkoani Kigoma, watu hawajitokezi kutudhamini sisi na kuamini kwamba hapa Kigoma vipaji hakuna vya boxing.
Changamoto kubwa ni nini? Ndio. Ndugu mtazamaji, tuko na Ngumi Kigazi na hii ni eneo ambalo wamekuwa wakifanya mazoezi, eneo ambalo wamekuwa wakitrain. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye anaonekana yuko fit kuweza kufanya mazoezi na anaonekana kikweli anahitaji mapambano makubwa. Ndugu watazamaji, ni mshikaji ambaye anasema na vitu vingi sana ambavyo vimemfelisha. Kwanza ana changamoto kubwa ya management, hana management ambayo inaweza kumsimamia vizuri yeye kutimiza ndoto zake. Lakini ni kijana ambaye anaonekana ana ari ya hichi kitu ambacho anachokifanya. Nini wito wako kwa watu ambao wanatazama Shafii Ramadhani TV na maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwanza, nataka wadhamini ambao wanaweza kunidhamini mimi siku moja na hapa mkoa wa Kigoma wakafurahi mpambanaji kutoka mkoa mwingine kuja hapa kwetu.
Anahitaji wadhamini wa aina gani?
Mdhamini wa kuweza kunidhamini mimi, wa kuweza yaani sponsor wa kunitafutia mapambano, kwa sababu mimi pambano siogopi. Siogopi. Kwa hiyo sponsor patikane ili wamlete mpambanaji kama Mandonga Mtukazi aje hapa.
Unahitaji Mandonga? Mandonga mtu kazi?
Mtukazi na mimi nakwambia hivi, yes, ngumi ndio ije.
Ah, sio poa baba. Yeah.
Mimi ni ngumi Kigazi.
Yeah.
Nilikuwa nataka mkoa wa Kigoma.
Yeah.
Hiyo ngumi ndio ije, mimi ndio niimalize. Huo ndio ukweli mwanangu.
Ah, okay. Naamini ni motivation nzuri sana kwa fans. Unajua Mandonga ni mtu fulani ambaye ana inspiration kubwa, amekuwa na fan base kubwa kutokana na aina ya maisha ambayo amekuwa naishi. Au sio? Ni mshikaji ambaye ametumia fursa ambayo ameifanya. Wewe unatafuta mapambano na watu ambao wako juu yako. Training yako ikoje? Kambi yako inakuwaje? Ni vitu gani ambavyo unafanya unapokuwa haupo mazoezini? Unapokuwa mazoezini kitu gani ambavyo unakuwa unazingatia?
Ni kweli lazima nizingatie mazoezi kwa sababu ndio mkombozi wangu wa kwanza. Kwa sababu mtu mdhamini hawezi kujitokeza kudhamini wewe na wakati bado uoneshi jitihada ya wewe kujituma kwanza. Kwa kitu cha kwanza mimi nimeona nishiriki katika mazoezi ili kuonesha kitu ambacho tunachokifanya ili kesho kesho kutwa nipate mdhamini ambaye anakuja kudhamini kitu ambacho ana uhakika nacho.
That's good. Naamini tunaweza kupata baadhi ya vitu ambavyo Ngumi Kigazi ni kijana ambaye ana Ngumi Kigazi. Naamini ni article ambayo imetoka wapi?
Hii ni Mgumile, asili yake ni Mgumile.
Mgumile ni wapi?
Mgumile ni sehemu moja ambapo wa huko ukivuka mto Luiche ndio Mgumile kule.
Ndio.
Kuna michikichi mingi.
Kwa nini Kigazi? Wakati kuna mchikichi, kuna minazi, kuna matunda mengi sana.
Ni kweli Kigazi.